Kwa heshima na taadhima, naomba nikukaribishe uweze kutupa maelekezo, maoni na ushauri kwa kadri ulivyoona mradi wetu, na ikikupendeza basi utuzindulie huo mradi na utapanda miti, na kwenye eneo hili tuna ujumbe wa Mwenge. Karibu kiongozi.
Mwenge wa Uhuru safi. Dr. Samia Suluhu Hassan hoye! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sisi tunapofika katika maeneo na ndio utaratibu wetu ambayo umemfanyia na kumtendea haki Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, maneno yanakuwa sio mengi sana. Tumekuja hapa kuangalia mradi huu wa maji ambao Mheshimiwa Rais ameleta fedha zaidi ya milioni 300 kwa ajili ya ujenzi wa mradi huu ambao umekamilika kwa asilimia 100. Lengo lake wananchi wapate maji, maji safi, salama na yenye uhakika, lakini pia wayapate katika maeneo ya karibu kabisa na maeneo yao. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tumekagua lakini pia tumepitia nyaraka, tumekwenda kwenye chanzo kule, tumepitia pia kwenye tenki kuangalia namna ambavyo umetekeleza. Wananchi hapa walitoa maeneo yao wenyewe kabisa binafsi kwa kuangalia hitajio la maji ya huduma ya maji ambayo wako nayo. Kwa wananchi na wenyewe wamejitoa kweli kweli kuhakikisha kwamba wanapata mradi huu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sisi tumeridhika kabisa kwamba kazi hii imefanyika vizuri. Wenzetu pale wa RUWASA wametangaza zabuni hii kwenye mfumo kama yalivyo maelekezo ya serikali, wametangaza kwenye mfumo ule wa TANEBS. Wazabuni wameshindanishwa vizuri, tumeona open, tumeona evaluation ya wazabuni. Kwa hiyo kila kitu hapa tumeona kimekwenda vizuri, na Mwenge wa Uhuru uko tayari kabisa kuzindua mradi huu, wananchi wapate maji. Ndugu zangu wananchi, miundombinu hii itunzwe, naomba tusikilizane. Miundombinu hii itunzwe vizuri, na ninyi wenyewe wananchi muwe walinzi na pamoja wa miundombinu hii. Mtakapoona mtu yeyote kwa namna yoyote ile anafanya jambo lolote ambalo liko kinyume na utaratibu katika kuhujumu miundombinu hii, msikubali, kwa sababu huyo atakuwa anataka kuturudisha nyuma, tusipate huduma ya maji, wakati sisi tayari Mheshimiwa Rais ameleta fedha na mradi umekamilika na wananchi wanaendelea kupata maji. Mwenge wa Uhuru oye! Kwa hiyo tuilinde miundombinu hii ili iweze kutoa huduma kwa muda mrefu, lakini pia kwa viwango vile ambavyo vimekusudiwa. Mwenge wa Uhuru oye! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya kusema hayo, tuko tayari kuzindua mradi huu na wananchi waendelee kufaidika na huduma ya maji.
Naitwa Juma Yahaya, ni meneja wa RUWASA wilaya ya Masasi. Mradi wa maji Namatunu wenye gharama ya shilingi milioni 308 umejengwa na mkandarasi Jason Engineering na utahudumia wananchi wapatao 1561 ambao wote ni wakazi wa kata hii ya Namatunu. Hadi sasa mradi umekamilika asilimia 100 na unaendelea kutoa huduma ya maji kwa wananchi wa kijiji cha Namatunu.
Na utoaji wake wa maji ni kwa kuchota kwa vioksi au kwa kila mmoja anaweza kufikia nyumbani kwake?
Kwa sasa hivi kuna jumla ya vioski vitano, kwa maana kwamba watu wanaenda kuchota vioski, na pia tumeshafanya uendelezaji. Kwa maana mpaka sasa hivi tumeshavuta kwa watu binafsi zaidi ya watu sita tayari wana huduma ya maji majumbani kwao.
Matarajio yako sasa kwenye huu mradi ni yapi?
Kwamba huu mradi utahudumia wananchi katika kijiji cha Namatunu kwa zaidi ya miaka 10 ijayo.